Na safari yangu ya mpaka Mbarali, mimi nikiwa kama mtu wa mpira kweli kweli, haikuwa bure. Hii gemu peke yake imetosha kulipia urefu wa safari nzima. Hongereni sana timu zilizofika fainali ya Ubaruku na Madibira. Hongereni sana, mmekipiga na mshindi amepatikana, kwa sababu mpira ni lazima mshindi apatikane, lakini kila mtu amefanya kazi yake inavyotakiwa kuwa. Ndugu zangu, nilikuwa nimeandika mambo mengi ambayo ningependa kusema nikikutana na nyinyi leo, lakini naona ya kwamba hatuna muda wa kutosha kwenye uwanja huu wa Highland Estate Stadium, uwanja ambao una historia. Kuna timu zimeacha sana pointi hapa, lakini niwaambie kwamba nimefurahi kuwa na nyinyi leo. Mimi nikiwa msaidizi wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye nimekasimiwa kumsaidia kwenye sekta za utamaduni, sanaa na michezo. Mama huyu ambaye ni mwanamichezo namba moja, moja ya mambo anayotusisitiza sana ni kuhakikisha tunakwenda kuisimamia michezo mpaka ngazi za chini kabisa. Msishangae ukiacha timu za kata, siku nyingine ukanikuta Mbarali nimekuja kwenye michezo kati ya timu za sekondari. Ndiyo kazi ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametupa na tunaifanya kwa moyo na nguvu zote ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia. Mheshimiwa Rais ni mwanamichezo nambari moja, na hatusemi tu kwa sababu sisi ni wasaidizi wake, kwa sababu yeye ni mama yetu. Anayafanya hayo kwa vitendo. Kinambari, hakuna wakati wowote ambao nchi yetu imefanikiwa sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu kama huu. Makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, mwaka kabla ya msimu uliopita tulifikisha timu kwenye fainali za Confederation Cup ya klabu za Afrika, tukafikisha timu kwenye robo fainali ya klabu bingwa za Afrika. Mwaka huu msimu ulioisha tukaingiza timu mbili kwenye robo fainali ya klabu bingwa za Afrika. Lakini hali kadhalika timu yetu ya taifa ikafanikiwa kufuzu kushiriki mashindano ya mataifa ya Afrika yaliyofanyika mwanzoni mwa mwaka huu kule Ivory Coast. Lakini sasa hivi tunapambana iweze kufuzu kwenye mashindano yatakayofanyika mwakani kule nchini Morocco. Lakini hali kadhalika kismati cha mama, miongozo ya mama na kutuwezesha kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, tumepata na nafasi kwa mara ya kwanza kwenye historia ya nchi hii tunakwenda kuandaa mashindano ya mataifa ya Afrika mwaka 2027. Mama Samia oye! Ndugu zangu, yote haya ndio yanayofanya tumuite Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan mwanamichezo nambari moja. Na kwa wakati tunaelekea kwenye AFCON ya 2027 ambayo tunaiandaa tukishirikiana na wenzetu wa Kenya na Uganda, tunaandaa mashindano ya CHAN mwezi Februari mwaka 2025. Makofi tena kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Nayasema haya ili mjue kwa nini niko Mbarali leo. Pamoja na mambo mengi mengine, kazi aliyonipa Mheshimiwa Rais ni pamoja na kusimamia michezo kuanzia ngazi za chini.